أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخواتي العزيزات، السلام عليكن ورحمة الله وبركاته. Tuendelea na tafsir Surat Al Imran, tumefika part ya 30 na tuko aya, tuendelea na aya ya 134 insha Allah biidhnillahi taala. Tumeacha katika walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala kasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu 'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Taban sisi tulizungumzia audio iliyopita na kabla ya hapo tumezungumzia ile musara ila maghfirat rabbil alamin, na Allah subhanahu wa ta'ala kajalia inno kaeka janna ardhuha as-samawati wal ard linani lilhumma nani almuttaqin. Zen man hum almuttaqin? Tukasema alladhina yunfiquna, walikuwa wanaoinfiq fi sarra wadharra, katika hali ya sarra wadharra, yani hala ya katika hala maisha ya mazito na katika hala ya furaha, yani katika huzuni, katika furaha na katika hala ya maisha mazito na ikiwa maisha yako mepesi, wahakadha. Yani mtu atoa katika tami yote, hutizami mimi basi hivi na huzuni au na jambo au na ibtilaa ndo nitatoa, au ninapokuwa jambo langu limekaa sawa au kwenye hala furaha mimi sitoi au siinfiq chochote. Tukazungumzia walkadhimina alghaidha walafina anin nas, na shaka hapa ndo tumestop. Tukazungumzia ile kadhmi alghaidh, yani subhanallah, tunajua vipi inavyokuwa binadamu ukakerwa na mtu au mtu kakufanyia jambo au subhanallah, yani mtu akakukera kwa jambo lolote, vipi inavyokuwa nafsi yako. Papale Allah subhanahu wa ta'ala kamsifu alikuwa kadhimul ghaidh, kadhimul ghaidh, mwenye kukamata hamaki zake, ghaidh yake, subhanallah. Na sababu ya hii martaba ni martaba kubwa sana, inno si rahisi mtu kukamata hamaki zako, na hasatan ikiwa mathalan mtu wagoka wewe kila siku mtu yule yule, au kama mtu mwingine akuona wewe dhaif mathalan ya shakhsia kadha, utaona mtu akukera daiman daiman, na wewe wahaul mathalan kujikaza na nini ili usipate kumkera au kumtolea maneno au kugombana au kupigana au vyovyote. Na tukazungumzia kadhalika katika moja kadhimini alghaidhi ni mathalan baina mke na mume, ambapo ikiwa mwanamume upesi, ambapo alikuwa anahamaki upesi, utaona kishatoa talaka, na mwanamke upesi akawa mathalan anahamaki upesi fulani niache, yani mambo kama haya ya akhawati wa ikhwani, yani tumezungumzia na shaka sana sana. Ikiwa sijazungumzia fanikumbusheni, subhanallah jalla man la yashu. Nzen akhawati, subhanallah, na nikasema inno ni martaba kubwa sana mtu aka nini akakamata hamaki zake. Limadha? Lianno hadha huwa almuttaqi, almuttaqin aliokuwa kaikiwa janna yake ni moja katika hilo, baada alinfaq fi sara wa dharra, ili huwa kukamata ghaidhi zako, kukamata nini, ili huwa hamaki zako. Tukasimamia kwenye walafina anin nas, walafina anin nas. Akhawati, tukaitizama hii aya yote mazito kwa binadamu, yote mazito, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alipoweka martaba ya kwanza al-infaq, al-infaq bado nyepesi sana, waweza mtu ulikuwa unacho katoa, una ibtisama yako utatoa, una amali yako nzuri utaitoa, una wakati wako utautoa, kama tulivyozungumzia kabla dhalik. Lakini walkadhimin alghaidh, hii ni kitu sio rahisi kama tunavyosema, mtu kakukera kakuhamakisha nini ukakamata hamaki zako. Subhanallah. Na Mtume akasema la taghdab, la taghdab, la taghdab. Na kitu kama hicho tumesema inno mathalan tumefundishwa inno ikiwa mtu una hamaki mathalan, kama umesimama kaa, umekaa katawadhe, kama umetawadha sali, wa hakadha, ile ipate kumwondoa shetani, ile sipate kuwa. Ndio maana wakwambia mathalan sometimes ikiwa kuna mashakil au kuna watu kugombana, fa idhan mmoja katika huyo atoke nje ya nyumba, ile ipate kitu Kitue, yani isifike daraja kama tunavyosikia baadhi ya mashakili yani yanayotokea, yani mpaka watu kuumizana, kupigana, kuuana. Na haya yako akhawati. Ndugu na ndugu, utaona mtu kahamaki kachukua bunduki akamua, mathalan kisu kachukua kaua. Yote hiyo tokana kwenye shetani ambapo hajaweza kujikaza nafsi yake. Na hii yagauka inno sabab qillatul iman, ikiwa binadamu muamini Allah subhanahu wa ta'ala, na ule mtihani unakupata inno ala tul wajifundisha, kama ahad almuhadharin asema labudda tujirawidh nafsi zetu katika mambo kama hayo, yani tuhawil tujifundishe, tujeke standby inno binadam teme yote mtu aweza kukera mwezo kadha wa hakadha, yote hayo anytime yaweza kutokea. Yaweza mtu sangine kukuzulia jambo hujalifanya, subhanallah, na watu wote wakamsadikia yeye. Kama tunavyojua sangine mtu aliokuwa batil ndo atasadikiwa na aliokuwa kwenye haki ndio atakadhibiwa. Wa hadha mambo kuwepo duniani sana, na hasatan katika zama zetu hizi. Walafina anin nas, hal baada kadhm alghaidh kuna zaidi ya hapo اللي هو walafina anin nas? Naam, اللي هو kumsameh mwenzio alokera ni kitu kikubwa, lakini martaba yake ni kubwa sana inda Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Lianna rabbil alamin kasema wallahu yuhibbu almuhsinin, yani ikiwa wewe utamsameh mwenzio alokosea, faidhan wewe katika almuhsinin. Subhanallah. Allah subhanahu Rasul alayhi salatu wassalam alikerwa sana sana na ahli Makka, kama tunavyojua story ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafukuzwa, akatoka, akaenda zake akaishi Madina, na pale mwenyewe ndio alikuwa kupenda sana Makka, wakateswa masahaba wake, wakateswa watoto wake, yani mambo mengi sana alimpata Mtume sallallahu alaihi wasallam sana yani. Na ilivyokuja kwenye kufungua Makka, tamam, walikuwa walivyokwenda kule ambapo yeye na masahaba wake na jeshi lake lilokuwepo wote wako tayari na masiufi yao, hiyo mipanga yao, inno lolote atakolsema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalas wako tayari kunyanyua mipanga yao, yani kuwamaliza waliokuwa pale ahli Makka. Subhanallah, yani walikuwa subiri tu Mtume atasema nini, hal atawasameh au atasema yalla tuchukue kisasi chetu waliotufanyia hawa watu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale, na walikuwa wao katika asharati alaf, mfahamu, mutawajiha, yuko pale Makka, kishafungua Makka tayari. Subhanallah, Mtume awaambia sasa, alhuwa makufar Quraish au ahli Makka, awaambia ma tadhunnuna annani fa'ilun bikum, mwadhania nini au kitu gani katika akili zenu au katika kitu gani kwenye nafsi zenu, mimi nitafanya nini sasa hivi? Yani yeye kishafika pale, aweza kufanya chochote, kishafungua Makka na jeshi lake na kila kitu, khalas anapawa na Mwenyezi Mungu kampa quwwa tam hiyo. Fa Mtume sasa anambia ma tadhunnuna annani fa'ilun bikum, wamemjibu nini? Qalu akhun karimun wa ibn akhun karim. Mtume akajibu baada wao walivyosema akhun karimun, yani wewe ndugu karim, wewe mkarimu, na ibn akhun karim, na mtoto wa ndugu wa karim, اللي huwa babake taban, babake Mtume na ami zake na Abu Talib. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema idhhabu fa antum tulaqa, idhhabu, nendeni, khalas nimewasameh. Subhanallah, daraja عند الله، عند الرسول عليه السلام، na Allah subhanahu wa ta'ala akid, yani kuna daraja kubwa. Hii yote mafunzo. Taban sisi tunajua anna Rasul sallam ghufira ma dhanbuhu ma taqaddama ma ta'akhkhar, lakini haya yote aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni mafunzo juu yetu sie, ittibaa, tumtabi Rasul alayhi salatu wassalam. Taban shay akid hapa sasa hivi tutaulizana nani kama Mtume? Abadan, mustahil mtu agauke kama Mtume, na khuluqi yake nini? Qur-an, mfahamu. Walakin subhanallah, laalla wa asa, aweza mmoja kama mtabi Rasul. Wako watu mashallah alayhim tabaraka rahman, yani ukatizama yani mambo unaofanyiwa na bado asema nimemsameh dunia wa akhira, nitachukua nini mimi duniani? Subhanallah.
Wako watu wanakuwa wasameh. Kama fatra min alfatarat akhawati, fatra kubwa hivi nimeona kwenye YouTube mwanamme wa Kipakistani na shaka yule yuko katika nchi hizi za, yuko Amerika. Mtoto wa inao Waislamu wao wameishi toka zama zamani kule, na watoto wake wengine kawazalia pale. Subhanallah, mtoto wake shabab wa kiume, shababu mdogo, yani katika hii miaka 20 na kitu hivi, bure, hamna ni sababu kubwa ya kusema yule mtoto wa kiume wa pili ili wa mtoto wa Kristo yeye kumuua mwanae, yani hakuna sababu yani. Fa hukumu ilikwenda kwa kuwa sijui atahukumiwa mada alhaya au atakuhukumiwa kunyongwa, sijafahamu, lakini almuhimu kifungo kikubwa au itafika daraja kuuliwa. Na yeye yule mwanamme alikuwa yeye na mkewe na baadhi ya familia yake wako pale mahakamani. Yareti ningekuwa ninayo hii video ningeitoa, lakini hii nimeiona mwenye kwenye YouTube, na taban mambo mengi waweza kuyapata kwenye YouTube, alikuwa kutizama vipi baadhi ya watu walikuwa wana nini, wana qalb ya kusamehe. Ilivyokuja time ya yule kadhi kuhukumu, akanyenyuka yule baba mtu alouliwa mwanaye, akasema nina kitu, nina mazungumzo kidogo baina yangu mimi na huyu, na nyinyi nyote msikilize. Aliyosema akasema, mwanangu kishatangulia mbele ya haki, kishakufa, na mimi Muislamu na naamin kila kitu nini kishatuandikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yule kijana alomuua mwanaye pia ni shababu mdogo, fa idhan akafungwa miaka yote, maisha yake yashaharibika. Fa idhan kazungumzia yeye kwa upande wa Kiislamu, inna Uislamu wetu watuamrisha kusameh bin Adam. Fa mimi nimemsameh huyo alomuua mwanangu, nimemsameh dunia wa akhira. Mpaka yule kijana alilia kwa alivyoona, mpaka yule kadhi kastaajabu, na waliobakia wote wamestaajabu. Tayib, hapa akhawati wakwambia, ikiwa wewe, hii nimesoma kwenye kitabu cha Sheikh Ratib Nabulsi, ili huwa hii maana ya pili nitakuwapeni. Asema ikiwa kumsameh mwenzio yule unaomsameh itamletea natija kwa kuwa yeye atabadilika, faidha ni uzuri umsameh kwa ajili apate kubadilika. Lakini ikiwa wahisi yule mtu utakomsameh ni bado ataendelea na mabaya yake, kama umaasi wake au kuwa kwake au watu vyovyote inapokuwa, faidha ni yule ukamsameh kama wampa chance aendelee na mabaya yake. Lakini yule unaomsameh ambapo wamjua huyu mtu ni mtu mwema na mtu mzuri, mmekoseana na kakuomba msamaha, famsameh. Hii la kwanza. La pili, ikiwa yule mtu kama huyu kesi ya huyu mwanamme huyu na mtoto wake aliouliwa, kamwona yule kijana ni mdogo na kazungumzia pale mahakamani kwa njia ya Uislamu kadha kadha, fakaeka hope katika nafsi yake, laalla huyu mtoto aweza kufahamu ndo nini Uislamu, akaingia Uislamu. Fa idhan yeye ana maana yake kumsamehe yule mtoto. Fa hapa pia yawezekana. Fa idhan hapa almaqsad walafina anin nas, inno kumsameh bin Adam mwenzio. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowasameh ahl Makka اللي هو makufar Quraish pale, hajasameh bas habaan manthura, kawasameh kwa ajili kajua laalla katika hawa aweza akatokea wengine wakaingia dini ya Kiislamu, wakatubia, wakaingia bila ilaha illallah, subhanahu la ilaha illallah, wakaashhad bila ilaha illallah. Fa idhan pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowasameh ahli Makka alikuwa ana sababu zake, lano laalla katika hawa watatokea kadha kadha, wataingia Uislamu wala akhiri, yani kuna sabab, sawaan waijua ile sababu au huijui sababu, lakini kumsamehe mwenzio ni uzuri, wala afina anin nas. Sasa tutazungumzia ikiwa mtu kakukera na mtu kakufanyia baya, Thumma baada dhalik kaja kukomba msamaha. Hapo sizungumzii mtu aliyokuwa hajaomba msamaha, nazungumzia alokuomba msamaha. Thumma wasema abadan simsameh. Sual tunaojipa nafsi zetu tukajiuliza, nani mimi na wewe tusisameh? Lianna kuna sababu moja akid akid 100%, 100%. Kama wewe kuna mtu kakukera, na pengine wewe uliwahi kukera pia watu. Hakadha dunia inavyokwenda, yawman lak wa yawman alaik. Fasameh, upate kusamehewa. Pengine ilikuja yom la ayamu umemkera mtu, we hujui kama yule mtu kakereka juu yako, unamkera. Subhanallah, hujui kama wewe umemkasirikisha yule mtu, umefanya jambo kachukulia nda moyo wake, hata pengine azungumza naye, lakini kwenye moyo kachukulia kitu kizito juu yako wewe. Fasameh, apate Mwenyezi Mungu kumteremshia yule mtu layini alqalb, kumlini alqalb, akakusameh hata kama hujui yule mtu kakukasirikia au hapendi ile kukaa nawe mathalan, nakupeni. Subhanallah. Akhawati, min khilal tajruba katika maisha yangu, sitaki kuzungumza kwa wengine, min khilal tajruba kwenye maisha yangu toka tulipokuwa madrasa, na kuelezeni story ambapo ilikuwa kwenye madrasa. Tulikuwa tuko kwenye madrasa, yani nakaa ile viti vya nyuma na nina mwenzangu, na nakumbuka kama niliwahi kuisema history. Subhanallah, nilisahau mimi kuleta kitabu kitu kama hivi. Sasa ule mwenzangu alipokuwa imeshamalizika ile istiraha, ndo aingia darasani, tushakaa na yeye aje aingia, mimi nikatoa kitabu chake kukeka kwenye desk pale tunaposoma, kabla hajakuja yeye. Alipokuja akahamaki, hajapendezewa, akachukua kitabu kwa nguvu, mfahamu, akanitolea maneno. Sasa pale kuna wenzangu wawili wamekaa na wengine waliokuwa mbele wamemwona. Mimi nikanyamaza kimya, sijamjibu kitu. Ya kesha hapo sijamjibu chochote. Na hapo nilikuwa nakumbuka darasa, nilikuwa darasa la 12 la mwisho. Subhanallah, mimi nikataamal kawaida kabisa, kaano kitu hakijatokea. Baada dhalik nikawa nikaleta kitu mathalan, nikanunua kitu mathalan, nikaleta chokoleti chochote nini, nakaribisha na nikamkaribisha na yeye, wahakadha. Sijachukulia kabisa, hata nimesahau kitu kilotokea. Ikapita akhawati mpaka mwaka wa madrasa imekwisha. Sasa tunaenda kuchukua shahada, tushamaliza mitihani, ishachukua, tuenda kuchukua na natija. Hakikatan nakumbuka kama leo, na nakumbuka ino darasa letu lilikuwa sio chini, lilikuwa juu, tuko kwenye roshani pale. Mimi nilivyoshachukua shahada yangu natoka sasa, nataka kwenda zangu, namsikia mtu anita fulani, namtizama namwona yeye, namwamkia kawaida nini. Akaja akakumbuka alolifanya, akanambia, ya ukhti, leo siku ya mwisho na wewe umekuja kuchukua shahada na mimi nimekuja kuchukua shahada. La kwanza kabla chochote, mabruk, na Mwenyezi Mungu atujalie ya Rabbi tuendelee mbele, wa hakadha. Mazungumzo mazuri kasema. Thumma kanambia, ukhti, mimi sijakustopisha kukupa mabruk fakat, mimi nimekustopisha kukuomba msamaha kwa siku fulani kadha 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 kadha. Subhanallah, wallahi kitu nilomjibu nikamwambia, ukhti, hayo unaosema mie pale pale nimeyasameh dunia wa akhira, wala asli yangu haliko moyoni. Subhanallah. Na kadhalik taban sisi tutazungumzia mambo ni basita, kuna watu wa kufanya mambo makubwa nini, hatutaki kusema mambo mengi, walakin hakuna bin adam hapitii mitihani, hakuna bin adam hakweri na watu, hakuna bin adam hazuliwi mambo, hakuna bin adam alikuwa kapitia, yani nikwambie nini, lidaraja inno wasema lini ya Rabbi itakuja faraji. Na katika mtihani wako wasema ya Rabbi, mimi nataka nifaraji mimi, lakini mimi wasameh watu wote. Limadha akhawati? Wallahi alazim wa bi amanati Allah wa rasuluhu, unapomsameh mwenzio sio kwa ajili yake, kwa ajili ya nafsi yako.
Lianna wallahu yuhibbu almuhsinin, darajat alihsan kubwa sana. Wala sikwambieni haya maneno nikaona ni mashakili ya binadamu ni madogo, la, ni makubwa, lakini narudi nikakwambieni wallahu yuhibbu almuhsinin. Lianna asli yako wewe wataka kuwa nini? Almuttaqin. Na man hum almuttaqin? Mwenyezi Mungu kajalia nini almuttaqin? Jannatin arduha samawati wal ard. Kajalia nani? Almuttaqin. Nani hao? Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai. Fa idhan wewe wataka kuwa katika almuttaqin, sah wala la? Walkadhimin alghaidh, nasal Allah ya rabbi atujalie min alkadhimin alghaidh, sah wala la? Wataka kuwa katika almuttaqin upate jannatin arduha samawati wal ard, idhan nini? Walafina anin nas. Thumma upate nini? Mahabbatullah, wallahu yuhibbu almuhsinin. Hakuna mtu aliokuwa moyo wake jabal, kila mmoja moyo wake ni basit, lakini tujifunze, tujifundishe. Na daiman bin Adam waeka hivi, wasema inno subhanallah, mimi nisameh nipate kusamehewa. Nzena utasema mimi sijamkera mtu, sijamkera mtu, kwa nini mimi hapa nisameh kwa ajili nipate kusamehewa? La, wewe umemkera Rabbi alladhi khalaqak wa khalaqani. Kwa siku nzima tutafanya mangapi lillah subhanahu wa ta'ala? Fa idhan tusameh watu apate Mwenyezi Mungu atusameh na sisi tunaofanyia yeye. Walafina anin nas, daraja kubwa, subhanallah. Fa idhan akhawati alazizat, nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alna na'am min almuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، وأن يجعلنا الله سبحانه وتعالى من الذين يحبوهم، لأنه يجعلنا من المحسنين. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe darajat al-ihsan, darajat al-muhsinin. Yani mathalan akhawati, sasa hivi unapotaka kumpelekea mtu zawadi, wewe sasa hivi unataka kumpelekea mtu zawadi, mtu binadamu mwenzio, unataka kumpelekea nini? Zawadi. Utamchukulia hivi hivi? La, utakwenda utaitia ile pepa, sijui ifungwe, sijui kadha, utatoa pesa wewe, mbali pesa zile ya hidia ulionunua, na utatoa pesa ya kufungiwa ile hidia kuliko ile hidia yenyewe. Waweza kununua hidia kwa rele 2 ukafungiwa ile kwa rele 5. Nakupeni mfano yani. Yote kwa ajili ya nini? Upate kumpelekea kitu kizuri, apendezewe, subhanallah, afurahikie. Fa idhan sisi tutampelekea nini Rabbil alamin? A'maluna, nzen, kusameheana, kutoa ulikuwa unacho, mpe maskini. Sio sharti maskini, maskini mwenzio kaja kukutembelea nyumbani, unacho kitu chochote, mpe atoke kafurahi. Una mazungumzo mazuri, mpe mazungumzo mazuri. Mtu kwa kukera, jikamate, jikaze, wahakadha. Mtu kakuomba msamaha, mi hapa khasatan naeka ben qosen watu wengi, wengi sana wallahi, hakikatan yani kuna watu hivi hivi wanaambia wallahi mi mtu kanikera na kaniomba msamaha, lakini wallahi saa nyingine nimemsameh, lakini moyo wangu nahisi bado mzito. Hapo hujamsameh ukhti, hapo jidanganya nafsi yako, jiombee nafsi yako, omba usiku na mchana, Allahumma tahhir qalbi, Allahumma tahhir qalbi, ya mutahhir alqulub tahhir qalbi min alhasad walhiqd walriya waldhaghina wa min alkibriya. Omba, lianno hadha qalbi na ihmil mambo mengi. Faidhan muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Pia kadhalika hapa nitakupeni kisa khawati. Kuna msichana kazungumzia an nafsi shay, inna kuna mtu wamekerana yeye na mwenzie, au kwa ufupi yeye kamkera mwenzie, kenda kamwomba msamaha yule mwenzie ambapo ni rafiki yake ruh birruh. Hii story nimeisoma kwenye internet yani. Almuhim, huyu mtoto wa kike asema nilikuwa sina raha, ino rafiki yangu mpenzi kanikasirikia, lakini jambo lenyewe pia si kubwa hivyo, yani halistahiki yani khasama, ambapo wao marafiki, fama balik khasama za ndugu walikuwa too much, mambo ya kipumbavu, watu wahasimiana kwa miaka.
Fasubhanallah, huyu mtoto wa kike alivyokwenda kumwomba mwenzie umsamaha, yule mtoto wa kike akataa kumsamehe, ambia sikusamehe. Yule kaona uchungu, yani inno mimi vipi nitamkabili Rabbil Alamin na huyu mtu nimemkera na sasa hata kunsamehe. Akauka amwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kila kasali amwomba, ya Rabbi layin qalbaha, mwenzangu mlayin qalbaha ansamih wa layin qalbi, tupendane wake. Kaomba mpaka subhanallah, asema siku hiyo automatically aona telefoni mtu ampigia simu ni yule rafiki yake. Amwambia huyo rafiki, amwambia ya ukhti, nimekutamani sana sana, amwambia ishtaqtu laki ya ukhtah. Akashtuka akamwambia hata mimi pia nimekutamani. Amwambia basi mimi naja kupitia, tutoke tukatembee. Asema alipotoka akamwambia ukhti, nimekusameh dunia wa akhira. Dua imeilab dor. Faya ukhti, ikiwa una khasama na ndugu yako, una khasama na mtu wako yoyote, na familia yako, na jirani yako, nani, omba Mwenyezi Mungu ilayyin alqulub, aalif ma baina alqulub. Hakuna faida yoyote kuwa mtu mmekasirikiana katika haya maisha, leo na kesho, leo na kesho hupo. Ma mushkila, jaribu kila vinavyokuwa, inno ikiwa umezidi kukasikiana, Mwenyezi Mungu kajalia hivyo, na Mtume akasema siku tatu khalas, layin qalb. Kwa nini siku tatu? Laana binadamu upesi kusahau, lakini kuna wengine qulubhum qasia, qulub za watu wengine kuna kasawa. Subhanallah. Fa idhan layin qalbik biddua, ikiwa qalbik qasi, layin qalbik biddua, uweze kumsameh binadamu mwenzio. Wallahi hii dunia haiswa shay, leo na kesho hupo, la ya wewe au yeye. Wa khasatan haya mazungumzo baina alikhwan wal akhawat, anapokufa pale ndugu yako kamwona ya kujia majuto sasa. Subhanallah. Fa idhan ya nini khasama? Tulikuwa tukazungumza hivi juzi juzi an masalat اللي huwa ya ku a'mal zinakuwa nini, habitat a'malum, katika surati al-Kahf iko hii aya. Fa subhanallah, akanjibu huyo mtu mzima akaniambia, subhanallah ya Rabbi, sijui tutamkabili vipi Mwenyezi Mungu wetu kwa amal ambapo hatuna amal, na yani binadamu wajaribu kusali kadha kadha, hatujui amali zetu pengine hazitapanda kwa Mwenyezi Mungu. Ndio hiyo kama ndio tunazungumzia habitat amaluhum sijui nini. Fa subhanallah, kitu niliokuwa tumezungumza namwambia kinaoangusha amali ya binadamu ili huwa maasi, lakini almaasi ikiwa mustaghfir, taban tutakuja twaje baada ya hiyo aya nyingine ikiwa iko wakati insha Allah. Na kama kuna wakati insha Allah tutazungumzia jalsa ya inayokuja biidhnillah taala. Yani mathalan wewe binadamu ukafanya maasi ukafanya kadha, kuna tauba Mwenyezi Mungu, lakini kuna a'mal ambapo zile amali zinakuangushia amali wewe, ili huwa khasama, shirk. Nzen, haya mambo si madogo akhawati, si madogo kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala asema fi kitabi al-Aziz surati al-Kahf, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Unabbi'ukum, nikwambieni alikuwa nani kahasirika katika amali zake, kafanya amali nyingi. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, walikuwa wanahisi mimi nimeisa katika dunia, nimefanya mambo mazuri nini. Alladhina dhalla baada dhalika, kapotea, na wao wako nini, wanafikiria inna wao amali zao ni nzuri walizofanya. Yani waweza kufanya amali yako, ukafanya amali nzuri ukaja kuimalizia kwa ghiba, ukafanya amali yako nzuri ukaja kumalizia kwa namima, amali yako nzuri ukaja kuiba, amali yako nzuri ukaja, yani hakadha. Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqaihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna dhalika jazaohum jahannamu bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Fa idhan sisi hatutaki kufika katika hawa watu, nasal Allah alafwa walafia.
Nasal Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie katika hao waliofanya amal thumma tukadhil katika hii dunia, na sisi tufikiria amali zetu ni nzuri. Nasal Allah al-afwa wal afia, ya Rabbi ighfir lana warhamna ya Rabb. Fa idhan kitu cha kusameheana, na ikiwa we bin Adam mwenzio kakukera na hutaki kumsamehe, ambapo kisha kuomba msamaha na hutaki musir, hadha yaitwa takabbur. As-sual, sisi hatumkeri Allah subhanahu wa ta'ala, hatumuasi rabbil alamin, na Mwenyezi Mungu kasema wallahu yuhibbul muhsinin, yani wewe wamkera mwenzio na ukamsamehe, na Mwenyezi Mungu akupenda kwa ajili yao umefika daraja al-ihsan kusamehe. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Hii aya akhawati, ndio tujijibu nafsi zetu. Kwa nini hatutaki sisi kusameheana na kumsamehe fulani na kumsamehe kadha na ambapo sisi twamuasi rabbil alamin na tunajidhulumu nafsi zetu, na tukaja kudhukuru le fahisha au madhambi au isyan tulomuasi rabbil alamin na dhulma tulidhulumu nafsi zetu, ala tul, sikilizeni, ala tul tukamdhukuru rabbil alamin, tukadhukuru kama kuna adhabu Allah subhanahu wa ta'ala. Baada dhalik tuenda kustaghfir, tumustaghfir rabbil alamin kwa dhambi iliyokuwa tumelifanya. Na Mwenyezi Mungu asema waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani mwenye kughfiru dhunuba illa Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, yani ile jambo lolifanya lakini wewe bado ulivyoisha dhukuru, umdhukuru Allah inno ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna iqab yake aloiweka huko, lakini umeogopa, umemwomba maghfira rabbil alamin, na rabbil alamin kakufurlia, ambapo ile dhambi ulilofanya hujasir, yani hujalikamata ukasema ndo nalifanya hili leo na kesho na kesho kutwa, la, ala tuli umejirudisha nyuma, umesema la ya rabbi naghfirlie, mimi sifanyi tena hili dhambi wa wala akhiri. Mwenyezi Mungu katokea daraja gani? Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Hadha rabbil alamin. Tumemkosea, tumefanya fahisha, tumejidhulumu nafsi zetu, lakini tukajirudisha nyuma, tukamstaghfir rabbil alamin. Rabbil alamin katokea jazaa wa maghfira min indina jannat tajri min tahti al-anhar khalidina milele na milele, na hii ajr ya amal alikuwa katubia. Fanani mimi na wewe tusisameheane? Na stop hapa akhawati. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alna ya rabbi min al-kadhimin al-ghayth wal 'afina 'anil nas, wa yuhibbna rabbil alamin waj'alna min al-muhsinin. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعلنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا وارزقنا من حيث لا نحتسب. أحسنت أخواتي وجزاكم الله كل خير وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.